Visa vya mashambulizi na wizi wa mifugo vikiendelea kushuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini. Mmoja ameuawa na wengine kujeruhiwa kwenye shambulizi linaloaminika kuwa la kigaidi kaunti ya Marsabit walipokuwa kwenye basi wakitoka Moyale. Visa hivi vimevuruga usalama na kupelekea shule kadhaa kufungwa huko kaunti ya Baringo. Mitihani ya kitaifa ya darasa la nane na ambayo imeanza rasmi Jumatatu inatarajiwa kukamilika siku ya Jumatano tarehe 9. Japo kwingine hali ni tofauti, kwani baadhi ya vituo vya kufanyia mitihani hiyo vimebatilishwa. Hili linajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia Wakenya kuwa wizara yake itawaangazia sana wanafunzi katika kaunti ya Baringo ili kuimarisha usalama na kuonya kuwa yeyote atakayehusika kwa wizi wa mitihani atakabiliwa kisheria.
I want to say that the preparations are in full gear. The government has taken all precautions, especially in Baringo, where we have challenges. We are at this point ensuring that children are converged together in safe areas where they are able to stay and be fed and do the exams before they are dispatched to their respective homes. It is very shameful for bona fide teachers to be just waiting for the exam to post there to share. And we are watching them.
Maafisa wa serikali wako maeneo tofauti kudhaminia mitihani, huku kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia akiwahakikishia usalama wanafunzi wanaofanya mitihani kutoka kaunti hiyo.
Katika shule zingine, kulingana vile tunawe usalama, zinaweza kuwa na askari wengi kuliko hao. Pia tunaendelea kufanya ile ya inaitwa nini ya kushika doria, kwamba kuna magari yanapita around katika zile sehemu zote za kaunti yetu kuhakikisha kwamba kuna security kwa wanafunzi wetu wakati wanafanya mitihani.
Naye kamishna wa Pokot Magharibi Apollo Okello ameshikilia kuwa watahiniwa wataendelea na mtihani wao ilivyoratibiwa, kwani serikali inashughulika kuwapa usalama wenyeji.
We have officially launched our 2021 KCPE, and as you can see, the center managers are collecting materials to various centers. Already some have left, especially those who are going to far-flung areas. And I want to give an assurance that in terms of security across the county, we have made sure that we have deployed adequate security personnel, those who will be manning all the centers, and of course we have got extra security officers who are going to undertake patrols, especially along our border with Elgeyo Marakwet and our border with Turkana.
Caro Christopher, Undugu TV.